Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kisha kuwa mstaafu, maneno mengi yanakuwa hadithi, lakini naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana bi harusi na bwana harusi kwa kukubali kutukutanisha leo. Maafikiano yenu ndiyo fursa kwetu sisi kukutana hapa. Mngekataliana tusingeweza kupata nafasi ya kuonana. Lakini zaidi ni washukuru wazazi, mama na baba wa pande zote mbili, uliowalea na kuona thamani ya ndoa na hatimaye mkalizia kwa imani yetu ya Kiislamu. Ndugu zanguni, usia mwingi kwenye siku ya furaha huwa ni kupoteza muda. Mlipofika mnapajua mmefikaje na mnajua mnataka kwenda wapi. Usia wangu tu ni kutokusikiliza kelele za mbwa mwitu. Kazi yao kubwa huwa ni kubweka. Concentrate, focus, utaachieve destination yako iliyo njema. Lakini mama, ulinipa kazi na kazi hiyo sio rahisi, ni ngumu, ila nakuhakikishia mwezi huu wa 8 tunaenda kutoa mahari ya Diamond. Tulishakubaliana na nishalizia kwa mke ambaye nimemuona mimi, sio wale wanaosema wao. Niliyemuona nikampitisha. Kwa Asma umetufungulia njia, kaka yako anafuata. Na imani mwezi wa 8 huu tukikamilisha, tukawa tuna mpango tufanye mambo yaende haraka, lakini tukasema baada ya kuchaguliwa kwa Dr. Magufuli kwa awamu ya pili, basi tutafanya sherehe ya harusi, lakini mwezi huu tunaenda kutoa mahari. Sasa niwaombe tu msinilogemie, kachagua mwenyewe Diamond. Msianze kusema huyu labda ndio kampendekeza yeye ndio maana Diamond kamkubali. La hasha, kampenda yeye na mimi nikalizia kama ndugu yake, rafiki yake, kuhakikisha kwamba familia hii inakuwa kubwa na tunakuwa mfano katika jamii ya Watanzania. Lakini mwisho niwatakie kila la heri wote mlio na ndoa na wale ambao hamna ndoa. Hakuna haraka, wakati ukifika Mungu analizia na maisha yanakuwa.